Kwa sababu haya siyo matarajio ya Wakenya.
Kwingineko, chama cha walimu KNUT kimeukosoa uteuzi wa Julius Migos Ogamba kuwa waziri wa elimu. Naibu mwenyekiti wa KNUT Aggrey Namisi anasema wadhifa huo ulipaswa kukabidhiwa mtu aliye na ufahamu wa masuala ya elimu na wala si Migos ambaye ni wakili kitaaluma. Namisi ameongeza kwamba sekta ya elimu inahitaji waziri ambaye anafahamu mifumo ya elimu na ambaye pia amekuwa kwenye sekta hiyo kwa muda. Akizungumza mjini Eldoret, Namisi amemkosoa Rais William Ruto kwa kumteua Ogamba ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Ezekiel Machogu kwenye uchaguzi wa gavana kwenye kaunti ya Kisii mwaka 2022.
I don't want to talk about all nominees. I am specific on the issue of the Minister of Education. One, this was the running mate of the former minister. And we feel like it is just the same minister going to be there on behalf of the other one who has left. And we are saying specifically we want a person who has gone through serious education, a person who has been in class and moved through ranks up to the position even of doctorate or even professor, the way it is.
Let us listen to one another. Let the government listen to the people. Let the people also listen to the government. And when we listen together, then therefore we'll move on and we'll soldier on and address the issues that bedevil this country, that bedevil the sectors of this country, especially in education. For us, we have a reservation on the nominee for the docket of education, in the sense that we would have wished to have somebody who is versed with issues education, issues about education, not law.